Dada, dada. Sasa dada, mbona nimekupa hizo taarifa unaanza kukasirika? Mjomba naye kule katoka hai hai anakasirika. Kwani kuna siri gani kati yako wewe na mjomba ambao mnashindwa mimi hadi kunishirikisha? Kwani kuna nini? Mbona kama vile siwaelewi?
Ukungu, ukungu, unanifunika. Ukungu, ukungu.
Sikia mdogo wangu, we hapo uelewi kitu chochote, naomba utulie. Mjomba sasa amekuja hapa, analianzisha. Anakuja anaanza kusema sema maneno, oh, namtaka mamako, namtaka babako, mara sijui Mhando, mambo ya Mhando kutaka kujua mimi vinanihusu. Sasa mdogo wangu, nisubiri, nimfuate huko huko nikamwonyeshe mimi ni nani.
Ah. Dada. Dada. Kwani kuna nini? Mjomba nichanganye na huyu anichanganye. Wanataka wanivuruge kichwa changu. Ila nitajua tu kinachoendelea. Sasa unanificha, nitalijua tu.
Flora, mbona upo hivyo? Upo sawa kweli?
Ndiyo, nipo sawa.
Basi kama upo sawa, haina shida. Mimi nishapika chakula kiko hapo, ukisikia njaa.
Sawa, ndio maana nakupendaga wifi yangu. Vipi kaka yumo ndani?
Yeah, yupo ndani amelala. Nahisi amechoka sana.
Unajua nini wifi? Naweza nikakuomba kitu? Yaani mimi hapa nina rafiki yangu ni mgonjwa, hasa nahitaji niende nikamuone, na nimekuwa nikimuomba ruhusa kaka, lakini ananizuia nisitoke, hivyo inaniwia ugumu. Nilikuwa nakuomba unipe ruhusa nitoke, lakini kaka asijue.
Ni bora ulivyojileta. Inavyoonekana tayari nishapiga kwenye mshono. Yaani tayari ujumbe ushafika. Na ndio maana kimekuwasha umeamua uje. Safi sana. Hii nimeipenda hii. Umeona chombo hicho? Unamuona Mhando? Unaona hali anayopitia? Sasa basi, sitaki shida na nyinyi. Nachokihitaji kwa muda huu, umchukue huyu Mhando, muende mkamfiligize vizuri, mumpige, mumuue. Maanake hapa haitoshi. Ikishindikana mumtoe kikoa, kwa sababu hii hali mimi nimeichoka. Huyu ni mjomba wangu, roho inaniuma. We nani uje umtesa huyu? Kiaje? Hii imekaaje? Mbona sio binadamu? Haya, mchukue. Mchukue. Ondosha chombo hiki. Hakitoki kikoa.
Sasa huyo rafiki yako mgonjwa ni nani? Kwa sababu mimi rafiki yako ninayemjua ni G, mdogo wangu, na haumwi. Sasa huyo mgonjwa ni nani?
Yaani wifi bana, kwa uelewi. Yaani namaanisha rafiki wa kiume.
Jamani, okay, unajua sisi wote ni watoto wa kike, naona ni swala la kawaida tu. Kwa hiyo wewe usijali, wewe nenda, mimi nitajua nitamseti vipi kaka yako.
Kweli?
Eh.
Ndio maana nakupenda bana.
Na kuheshimu, naomba na wewe ujiheshimu. Usitake nikuvunjie heshima.
Je, kuvunjia heshima hata siku hii, hata siku moja. Masaa kuja nyumbani kwetu, naweza kusema sijui mambo ya vita, mambo ya nini. Mjomba, naomba ukome na uishie hapa. Kuhusu habari ya Mhando, nishagamwambia Mhando mwenyewe kuwa mahusiano yangu mimi na yeye basi. Lakini simuelewi, sijui kichwani kwake kuna nini, kuna maji, sijui. Ongea na mjomba wako wewe na Mhando wako. Sitaki mnizoee, naomba mnikome. Sitaki mkanyage nyumbani kwetu. Undugu wenu na sisi na uvunja.
Ah, hiyo nzuri hiyo. Yaani hiyo nimeipenda, nimeifeel. I like it. Nakuambia kitu kimoja. Haya mambo ya mahari tumewaachia. Tumewaachia kwa sababu nyinyi njaa sana. Tumewaachia hayo mambo ya mahari. Ila ninachokuomba, kwa sababu umeyazungumza mwenyewe, undugu tuuue katika hizi koo mbili. Mimi nimeridhika, sina shida. Ila ombi langu ni hili moja tu. Hizo mambo za mahari, barua na nini tumeshasamehe
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani.
Dada. Dada, dada. Kwani dada una shida gani? Mbona unaonekana una hasira sana?
ili kusudi mpate nyinyi, lakini nataka huyu mjomba kama ulivyomkuta umrudishe kwenye hali yake ile ile. Hapo ndo nitakuelewa, la sivyo siwezi kukuelewa abadan asilani. Na ukoo huu usiuchukulie poa. Nitakuja kufanya kitu kibaya Jemima, wewe na familia yenu, na msinisahau. Usinigombanishe na Mungu bwana, sitaki shida.
Ah, Jemima, kumbe umekuja mama. Mimi nilikuwa sijui eti, ila mwenzako kikweli nimekumisi eti.
Wewe Mhando, kwani umsikia anachokiongea huyu? Hapa ndugu umeisha. Shobo za nini? Hamna undugu hapa. Acha shobo. Acha shobo na watoto wa watu. Mjomba, huyu tayari sio wa kwako. Achana naye. Shida nini? Natukanwa hapa mjomba, unaangalia. Ananidhalilisha. Nyumbani hapa majirani wanasikia.
Katika ukungu
Nadhalilika. Wewe vipi? Halafu oh, Jemima, Jemima.
wa moyo wangu
Jemima which?
ninapotea nikitafuta mwanga
We Mhando. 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 We bangi kumbe wewe.
na kuona, lakini si wangu.
Baba bure kabisa wewe. Jamani.
Upendo wangu unazama gizani.
Hamna, sina shida yoyote. Nipo sawa.
Sasa we dada, unaniambia mimi upo sawa wakati umenikaba hapa unataka kuniua. Kama una shida yoyote, unashirikisha tu watu wanakushauri kuliko hivyo unavyokaa kimya afu na unajiumiza tu wewe mwenyewe. Japokuwa tunashauriwa tuwe tunakaa na siri sana mioyoni mwetu. Sehemu yoyote na mahala popote tunapokwenda tusiwe tunaongea ongea. Lakini dada, inategemea na siri yenyewe. Wewe hapo unaonekana kabisa una kitu kikubwa moyoni mwako na kinakuumiza, lakini hautaki kusema. Huoni kama unaweza ukajitafutia matatizo makubwa? Sasa hivi kuna magonjwa makubwa yanasababishwa na matatizo kama haya haya uliyokuwa nayo wewe, ya kuficha ficha vitu moyoni. Vitowe tu niambie, au mimi sipaswi kujua mambo yako.
Ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande.
Vipande. Kila nikiangalia macho yako naona dunia ambayo siwezi.
Huyu dada anasumbuliwa na kitu gani? Maana sio kawaida yake kabisa, sijawahi kumuona hivi. Au ndo kile kitu nilichokiona muda ule natoka sokoni? Lakini hapana, kuhisihisi vitu napo sio vizuri. Sasa huyu atakuwa na shida gani?
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande. Kila nikiangalia macho yako naona dunia ambayo siwezi kuishi. Ninapenda kwa dhati, lakini nakosa nafasi. Umemchagua yeye, si mimi. Je, mapenzi ni mchezo wa nafsi au ni hukumu isiyo na rehema? Najua nitapona siku moja, lakini leo bado ninalia kwa jina lako. Oh, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika.
We dada, mama hapo hapo. Safi sana. Hatimaye leo tupo mtu mbili, yaani mimi na wewe. Wewe unajifanya unajua sana kupigana? Ah, nataka leo tupigane hapa tumwagane damu maana hayupo hata bwana wetu wa kutuamulia.
Dada samani. Vipi kwani? Mbona unakuwa una haraka, yaani muhemko na mimi? Watu wakitaka kupambana hawafanyagi hivyo, wanajipanga kisha ndo wanaingia mzigoni. Sasa wewe unakuja tu vupuvupu. Je, ukiumia? Sasa hivi natumia akili na situmii nguvu. Sijui umenielewa?
Sikia dada, hiyo ni wewe na sio mimi. Yaani mimi nikikutana na adui yangu popote pale, lazima nianze naye. Sina muda wa kuchelewesha kwa sababu ngoja ngoja umiza matumbo. Sihitaji niumie. Nahitaji nianze kukuumiza kwanza wewe. Upo?
Flora. Mbona unalia? Unaonekana kabisa kuna kitu ambacho kinachokusumbua.
Kuna chochote kinachonisumbua? Mimi mbona nipo sawa tu.
Hapana. Usiseme uko sawa, hali yako hauko sawa. Macho yako tu nikikutazama yanaonyesha dhahiri jinsi gani ulivyokuwa na machungu ndani ya moyo. Najua kuona Flora, na ndio maana umekuja sehemu kama hii tulivu na nyeupe ya wazi kama hivi, ili mradi uweze kutoa machungu yaliyokuwa ndani ya moyoni mwako. Kwa hiyo unaweza ukanieleza tu, kwa sababu mimi na sasa hivi ni marafiki na hauna mtu mwingine wa karibu isipokuwa mimi. Kitu changu ni chako, chako pia ni changu. Usisite kunieleza Flora. Share na mimi basi japo kidogo tu. Naweza nikakusaidia hata kimawazo.
Kikweli mimi na changamoto na napitia wakati mgumu sana kwa sasa. Yote ni kwa sababu kuna mtu nampenda.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza.
Kweli una mambo ya kizamani, enzi zile za Kinjekitile Ngwale, wakitaka kupambana hadi waitani uwanjani. Wakati sasa hivi watu tunatumia njia ya kidigitali, yaani mtu yupo Sinza, mwingine yupo Tandale, wanapigana tu juu kwa juu. Sasa basi, kama unataka kupambana au kupigana, pigana na mchanga na sio mimi. Alafu mimi nitumie maarifa nikuonyeshe jinsi gani ya kumpata bwana wetu akawa wa kwangu peke yangu. Upo? Upo? Kwaheri.
Takuonyesha shenzi wewe.
Nampenda tena sana tu, lakini yeye hajali kuhusu mimi wala hawazi. Yaani nampenda mtu asiyenipenda.
Sasa kama ni hivyo, ulishawahi kumwambia kama unampenda na yeye pia anafahamu hilo?
Hapana, sijawahi kumwambia.
Pole sana. Tena sana. Ama kweli mapenzi yanauma. Mimi nilidhania kuwa kwenye huu ulimwengu wa dunia niko peke yangu. Kumbe kuna mtu mwingine niko naye, naye pia anapitia machungu kama ninayopitia mimi. Nadhani mwenyewe unafahamu jinsi gani nampenda sana Jemima. Tena sana. Japokuwa sikuwahi kukuonyesha ni mwanamke wa design gani. Ni mwanamke mzuri sana. Tena sana. Kiukweli ananiumiza sana moyo wangu. Na ndio maana muda mwingi huwa anapendaga kuja sehemu kama hii tulivu, yenye amani, hakuna buguza wala makelele ya mtu yeyote yule. Ili mradi niweze kutoa tu machungu na maumivu ambayo ninayapitia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akanisikiliza. Kumbe mimi na wewe ni waathirika wote wa mapenzi. Wote tunapita kwenye njia moja. Kwa kuwa wote tumekutana eneo kama hili, sio mbaya tukapiga makelele kwa pamoja, ili mradi kutoa machungu. Kwa sababu wataalamu wanatushauri kwamba mtu yeyote aliyekuwa na mawazo lazima akae sehemu yoyote tulivu, mradi apige kelele kwa kutoa yale ambayo yanamuumiza ndani ya moyo. Tupige makelele.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika. Mapenzi haya yananichanganya, ninakulilia lakini sauti inamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande. Kila nikiangalia macho yako naona dunia ambayo siwezi kuishi. Ninapenda kwa dhati lakini nakosa nafasi. Umemchagua yeye, si mimi. Je, mapenzi ni mchezo wa nafsi au ni hukumu isiyo na rehema? Najua nitapona siku moja, lakini leo bado nalia kwa jina la